Hii hapa ni time nyingine tena tulivu, tunakwambia karibu sana mpenzi mtazamaji wa Angel TV na kipindi hewani ni Jicho la Mastaa. Lakini now tunaenda na star wetu, sio bwana? Let's see together. Bwana, safi sana. Hii hapa nakwambia ni muda mwingine kama tulivyokuambia. Hii inaitwa Angel TV na kipindi hewani ni Jicho la Mastaa. Bwana, naenda kama hivi na msanii wetu mgeni ambaye tuko naye siku ya leo, ndio kama unavyomuona pembeni, au sio bwana? Mimi napiga naye story, ila pia usisahau kunicheki and then na kuniuliza maswali yote kuhusu kuhusiana na bwana mkubwa ambaye tutakuwa naye hapa ndani. Wewe nitumie SMS and then tutapiga together, au sio bwana? Okay, tunaanza na hivi mwanangu. Mzee inakuwaje?
Sana mzee, mambo vipi?
Fresh, mambo ni aje?
Kama kawa.
Kama kawa. Ipo poa.
Mzuka sana sana.
Karibu sana Angel TV mzee.
Uhakika.
Au sio?
Yeah, nashukuru pia.
Nimefurahi kuona mzee baba. Au sio? Okay, fresh bwana. Mgeni hapo kabla utafika mbali unaweza kuambia Tanzania wanakutazama sasa hivi, ukaambia unaitwa nani moja kwa moja then wakajua tunatoka na mtu gani today.
My name is J Jenner, sometimes IJ, but one long time I do like hip hop na vitu na bongo flavor on this, but I don't give up for JC whatever.
Okay, bwana, iko hivyo. Nakwambia ni IJ ya gas nini mbona kwa base fulani hivi, kama umesikiliza basi fresh ilikuwa ni utambulisho zaidi. Tunaanza kama kidogo mdogo, au sio bwana? Mimi nimeambiwa hivi swala moja hapa TDM. Mwanangu huwezi kufika Tunduma hapo usimzungumzie IJ. Hivi ni kweli?
Inawezekana kiukweli kwa sababu IJ ni msanii na IJ ana mafans.
Eh. Ana nafasi kibao.
Kwa hiyo
Okay, unafikiri ni kwa nini labda unazungumzia? Kwa nini huwezi kumsema ukafanya vitu vingine usimseme IJ?
anafikiri tu ni juhudi kazi.
Juhudi kazi ambazo unazifanya. Okay. IJ bwana, tuko naye siku ya leo ndio kama nakwambia huwezi kumzungumzia au kubali na kumzungumzia, kuna vitu vingi ambavyo anafanya tofauti na wasanii wengine pia kwa hapa Tunduma au nyanda za kusini anarekebisha kivyo sio bwana. Lakini kubwa kuliko mwanao liko hivi. Katika issue moja naweza kusema katika harakati za music yako kuna sehemu nilipita nilisema ni caption kwenye Instagram. Ulikuwa wewe na B2K. B2K kama ameshoot clip fulani anasema mdogo wangu wakati nini kana release song yako. Ile ilikuwa nini? Ni mna undugu na AJ au kuna undugu wote ambao mnahusiana?
Mimi nafikiri niseme ni undugu kwa sababu harakati ya sanaa inakutanisha watu.
Yeah. Yes.
Na B2K ni mtu ambaye ni ndugu kwa sababu ya harakati pia. Tumetoka mbali kiharakati na inakuwa ni vizuri tu hata akiposti au mimi mwenyewe naweza nikaposti na kila kitu kinaendelea kuhusiana na harakati za
Okay. Unafanya kitu kama hicho sio? Lakini okay, tukiachana mbali, labda kitu kimoja ambacho watu wanakutazama sasa hivi wakataka kujua kwamba okay, mtu anafanya muziki kutoka mpaka kwa B2K na watu kama hao, ilikuwa ni issue gani ambayo wewe kuna show unasema ulishafanyaga mbali na hapa Tunduma au Tunduma yenyewe pia? Ukisema da, nikiangalia ile show nakumbuka ile sehemu ilifanya show kubwa, ni sehemu gani?
Show ni nyingi, ila
Na at least wa moja ambao utataka kujua ambao kwetu ilikuwa ni history to you.
show ambayo moja ya show ambayo niliwahi kuifanya ni show ambayo tuliandaa usiku wa wasichana.
Siku wasichana.
Nafikiri ni mwaka 2012 kama sikosei. Tulipiga show Gwanji Pemba.
Uwanja.
Kipindi hicho alikuwa akinisimamia brother mmoja director anaitwa George Charuka.
Alikuwa chini ya usimamizi wa mtu.
Lakini show ya pili nilifanya na brother Bonge Faza, show ya usiku wa Bahamasa.
Yeah. Okay.
Ni video ambayo ameishuti Bonge Faza na aliintroduce kila kitu yeye. Kwa hiyo niseme ni show ambazo zilikuwa ni kubwa na hawa madirector kiukweli wamenifanya mimi nisogee mbele kihatua zaidi mpaka kufikia hatua moja hizi ambazo watu wanakuwa wanaifanya na yeah.
Akafanya. Sawa sawa. So okay, iko hivyo je. Tukisema labda moja kwa moja tukitoka kwenye point ambayo najua binafsi mimi najua unafanya music, ila ikatokea kuna maisha, kuna changamoto, kuna njia zingine tuseme, au sio bwana?
Yeah.
Ikatokea sasa from nowhere, yani pap, mbali na muziki, shughuli nyingine ambazo ukafanya reality huko deep and wewe na wewe ni mtu mbaya ukiachana na muziki.
Ukiachana na muziki tu kwanza sio nitafanya, ni kazi nafanya ambayo nafanya.
Yeah. Unafanya sio okay poa. Ni watu shughuli ambao tunataka kujua maybe je, usimchukulie poa tu kwenye muziki. Je, mbona mpaka afanya anaumiza kinoma? Wakiwaambia Tanzania nataka kujua sasa hivi.
Shukrani kubwa ya kwanza kabisa kuhusiana na kazi ambazo nazifanya.
Yeah.
Namshukuru sana brother yangu mmoja anaitwa Simply So Simply.
Simple so.
Simply So Simply.
Yeah.
Ni brother ambaye tunashirikiana kikazi za hapa na pale pale maeneo ya BM Kisimani pale. Kwa hiyo ukifika pale Kisimani kama mkono wa kushoto hivi unaangalia upande wa juu mwaka kuna gorofa pale imeandikwa BM.
Yeah.
Kwa hiyo pale ndo ambapo mazingira yale huwa nashirikiana na brother wangu pale.
Yes.
Na mbali na hapo tuna ofisi nyingine inaitwa 8 in 1. 8 in 1.
Hiyo inahusika na nini?
Hiyo 8 in 1 ina maana nafikiri nikiongea maana 8 in 1 unaelewa maana yake.
Yeah.
Mimi binafsi niseme mimi sijui na wenzangu ambao wanatazama pia hichi neno hawajui ni nini.
Vitu unaweza ukafanya vitu tofauti vingi vinavyozidi hata 10 kwenda mbele kwenye ofisi moja.
Yaani more than kimoja hiyo.
Yeah. Lakini kwa hiyo nafikiri ni baadhi ya mishemishe ambazo nazifanya inakuwa poa.
Okay. Iko hivi basi sawa na IJ. Lakini pia kubwa kuliko ni hivi Mtanzania ambao unatazama sasa hivi bwana. Mimi siende mbali, huyu jamaa aliposema imbe nyimbo zake zote. Binafsi niseme nasikia na nyimbo nyingi sana. So kabla ya kusikia nyimbo nyingi sana, mimi nitaomba tu nyimbo yake mpya niambie inaitwaje, and then atailize hata chorus kidogo, then tukajua inaitwaje, then tutabaki na IJ kwenye story. Sio bwana? Twende hivi. Okay, mtuambie mwanangu, ngoma yako mpya sasa hivi uliyoifanya ambayo ya mwisho katika zote ambazo unazo wewe inaitwaje?
Ngoma yangu mpya ya mwisho nilioifanya sasa hivi nafikiri hata video ipo kueditiwa kwa ushirikiano wa madirector wawili, The Father na brother yangu George Jamuisi.
Yeah. Yes. Audio hiyo umefanya wapi?
Audio hii nilifanya kwa producer mmoja anaitwa Ropa Beats, Studio Home Music.
Ropa Beats. Okay, hiyo iko wapi?
Iko maeneo ya Tunduma hapa hapa chini.
Hapa Tunduma, nyanda za kusini, au sio? Okay, basi poa. Mimi nafikiri basi sio mchoyo wa fadhila, uone tazama tukajua ambao anasema msanii hajafanya chochote, basi ndio tumsikilize IJ, ukajua IJ ni nani mtu mbali, au sio bwana? IJ wape kidogo Tanzania then tukabii back then wewe.
Hii mpya au sio?
Yes, ngoma yetu mpya.
Andika mama anaizaa kwa mshono na binti anataka hela kupitia ngono. Amka andika na fungua hii mijadala, ila ugumu haupo pale ukitaka kufikiria njia haipo pale ukitaka kujikwamua, yani amka andika, tamlikwa na TAKUKURU na wengine wanaiba kwa uhuru. Amka andika, nini hii cha uoga viongozi, papasa ukweli na kesho tuone mizoga. Eti swaga huko mziki wa sasa tupo bongo bahati mbaya. Amka andika, tupo kwa makusudi na dayari tuwape nani viongozi wasanii, viongozi wetu upande wa pili, shida zetu wanalia njaa. Amka andika na dayari tuwape nani wasanii, si wataogopa kweli. Roma alitekwa na tujui alipokuwa, siku alitaka jela wote wagambo polisi kwepo defender, wakaja wachache na bigi kwa mguu akaenda.
Asante. IJ sikia. Asante baba, nakubali bwana. Ilikuwa ni verse moja ya IJ ambayo nakwambia kutabisa wewe mwenyewe unamchukulia poa namna gani na mwingine muziki anafanya muziki aina gani. Basi nafikiri mpaka hapo tutakosha mtambua IJ ni nani, au sio bwana? Iko hivyo, lakini pia kama nilivyokuambia nitarudi kwa IJ kupiga naye story hapa ndani ya Angel TV na malizana naye, au sio bwana? Iko hivyo bwana IJ. Bwana wangu, nimesikia verse yako mashine moja hivi hapo, kuna vitu fulani umekuvilenga. Kabla sijafika kwenye hizo point, labda niongelee tu point moja. Wewe ukiachana na wewe mwenyewe, ni msanii gani mkubwa ni unamuona anaimba kama wewe?
Anaimba kama mimi.
Wewe unamuona ile bigi namna gani, mbona kama mimi hivi najiona.
Wasanii ni wengi kutokana na harakati. Kwa sababu gani?
Basi kwa first ndio tukifikia machaguo ile ni kwamba tu sasa okay ndio ile choosing ya kwanza mbona unaonaga huyu bigi ni mimi kabisa ninapomsikia yeye. Nani?
Kati
Na katika wengi ambao unaonaga naimba kama wewe.
yao aisee, kana kikweli vigumu sana kuwataja kwa sababu mimi nitamtaja huyu unakuta yani mziki ninavyojua mimi kwa mimi kwamba unabadilika.
Hapo tu iko hivi. Hii hapa haina. Yes. Okay.
Leo nitakuwa nimemfeel msanii fulani, alafu nitachukua kitu fulani kutoka kwake, nitakiunganisha na cha kwangu, nitatengeneza kitu cha kwangu kimoja, nitakiunganisha na cha mtu mwingine.
Yeah. Lakini sasa hivi iko hivi. Tuje kwenye dream, yani ambao unahisi kabisa wewe ndoto zako tangu umeanza unaingia kwenye muziki au kitu ambacho unakiandika unakifanya na hichi kama unatoa tungo nini, unahisi ni nani? Yaani ndio maana kwenye point hiyo ni nani ambaye unahisi da ubigi anafanya kama mimi.
Hapo siongee mimi, ni Roma Mkatoliki.
Roma Mkatoliki. Asante bwana. Bwana yeye anakwambia na represent shout out kwa Bwana Roma kwa sababu anaisigi yani kuna zile harakati anafanya kama yeye, au sio bwana? Lakini pia mimi narudi tena kwa IJ, kuna issue moja ambayo iko hapa sasa inaitwa Pita Tupita na MC Chada, anakuja naye bwana IJ akatuambia yeye anapitaje hapo, au sio bwana? Bwana IJ iko hivyo. Mwanangu nasikia umewahi kutekwa, ni kweli?
Kutekwa ni sehemu ya maisha.
Kutekwa sema maisha. Kuna aina nyingi ya maisha kutekwa, kuna kutekwa kwenye kwa mapenzi, kutekwa in this beef au beef au nini life. Yaani kuna maisha fulani, kuna vitu vinateka.
Sasa
So wewe umetekwa wapi kwenye maisha yako?
hapo nilikuwa nataka nijue nimetekwa na nani
Kwa hata mapenzi pia unaweza kutekwa mzee, wewe umetekwa wapi?
kwenye mapenzi.
Au sehemu nyingine wapi uliotekwa mbali na mapenzi au kama kuna kingine ambacho kutekwa nacho ni nini?
Kiukweli ni kwamba mimi nimetekwa na mapenzi pia,
Yeah, upo in love. Okay.
nimetekwa na mapenzi alafu pia nimetekwa na baadhi ya watu.
Okay, watu wakuteka kivipi binafsi wewe?
Ni katika harakati hizi, unajua mtu ili ufanye kitu kizuri lazima upitie changamoto.
Yes.
Mimi ni mwanaharakati pia, naimba harakati za mambo tofauti tofauti, hususan katika jamii inayotuzunguka. Nikisema hivi nazungumzia mwanaharakati wa maendeleo ya vijana.
Yeye anajua yes, yeah, sure.
Lakini pia mbali na wanaharakati, pia ni msanii ambaye anaweza kufanya kitu ambacho jamii ikapenda. Maana msanii ni kioo cha jamii, alafu pia anaweza akawa ni anaburudisha. Yeah.
Sawa sawa.
Kwa kuna kipindi fulani hivi katika harakati za kampeni za Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Labda tuende tukiachana hivyo tusizungumzie jina la nani fulani.
Moja kwa moja tukienda kwenye pointi yako na ambayo tulizungumzia kwenye hiyo harakati ya kutepa au nini na nini tukakata hapo, nije kwenye pointi moja kumaliza habari ya jibu. Ni kwamba hivi kuna issue itokea, niseme tu, kuna ulionekana kwenye status na kwenye picha fulani ulikuwa umepost pia kwamba kwenye stage au jukwaa la chama fulani. Hivi zile deal huwa unatafuta mwenyewe au kuna mtu anakusimamia au anakuongoza kwenye zile kazi au unafanya mwenyewe kwa sababu ya chama chako ambacho unapenda?
Mimi nafikiri kwanza kwenye chama kwenyewe kuna uongozi. Alafu pia mbali na chama, mimi kama mimi individual msanii nina uongozi, nina cabinet kubwa ambayo inanifanya kwamba niweze kusucceed.
Yeah. Okay, kwa zile dili ni kwamba unazifuata mwenyewe au kuna mtu anakuelekea au anakuwa kwamba bwana wangu kuna mishi pale nitokee kutenda kwenye kampeni za chama fulani hivi. Unaenda mwenyewe au kuna uongozi wa kusimamia?
Yeah. Kuna uongozi unanisimamia.
Uongozi wa kusimamia. Okay, basi sawa bwana IJ. Mimi nafikiri hapo tumekaa vizuri zaidi. Wale wote walikuwa mnajiuliza bwana IJ mbona tunamwonaga mazingira fulani anaendaga mwenyewe au kuna mtu anamlipa bwana huyu jamaa kama anasimamia na uongozi na kile ambacho anakifanya pia chukulia kama ni deal kwake na kazi yake ya muziki ambayo inampelekea kwa hivyo bwana. Wewe kama sasa hivi unatazama Angel TV, ni bado unaweza kuniuliza swala lolote kuhusiana na IJ au kuongea pia kwa msichana Virus wa chuma ukaniambia swala la kufanya, mimi nikafanya nalo hapa ndani. Ndio mwita zake kwenye kamera kabla sikwenda kumaliza, watu rudi kwa bwana IJ. Bwana IJ, mimi nafikiri ulipa watu verse moja tu.
Yeah.
Unaweza kupiga chorus yote mpaka katika nyimbo zako za kuimba zile. Maana nimesikia ngoma zaidi ya yani lambo si mfuko, unajua zile package ya kutosha. Yes, nipo katika package yako moja ambayo ni inaitwa, alafu kuna kama cover ile uliifanya cover fulani hivi.
Cover ni nyingi sana.
Cover ni nyingi. Ila kuna cover nini blues, ni kama blues hivi.
Yeah. Unapo na shapu dola unazungumzia ni roho.
Yes, Got in Law. Wapo Tanzania ambao wengi nafikiri wamechuza wameomba sana tumuone akiimba live maana tunaona mtandaoni, basi leo IJ atafanya live au sio bwana? Hivi tusikilize.
Hey Mungu siwe mbali nipone roho, wananikatisha nibaki slow, Baba wape nguvu wanaonipa moyo.
Yeah.
Oh, usiwe mbali nipone roho, kidogo napata na misi home, Baba wape nguvu wanaonipa moyo.
Moyo.
Wana kwa hiyo unavyonipaga nafasi, ndivyo watu uniharibia nafasi. Mungu posro nakupa sifa, sifa.
We. Noma sana.
Kwenye siri unafanya siri, basi tuacha kwako minipo, fitina sizitaki zibaki uchi.
Yeah. Unabakije?
Basi Mungu siwe mbali nipone roho, wananikatisha nibaki slow, Baba wape nguvu wanaonipa moyo.
We God. Let's go. Moyo.
Oh, uone usiwe mbali nipone roho, kidogo napata na misi home, Baba wape nguvu wanaonipa moyo.
I see.
Kibao yani kama kuna kitu eleze watu kibao ni crew nzima yeah.
Noma sana. Wale mimi nyosha mikono hii hapa nimeelewa. Sio bwana wewe kama unabisha bisha tu kidogo na watu hawafanyi, mimi nakwambia yeye anafanya na kwamba kweli nimekubali Tunduma huwezi kumtaja au huwezi kumwacha kumtaja endapo AJ kama atakuwa yupo kwenye show tatu au mbili kwa mwache bwana, unakuwa na feli. Umeona uwezo, umeona mascreen ya kutosha kama hivyo, anaharibu mwanetu au sio? Lakini pia nimekwambia hivi, usisahau kufanya nini, kuingia hapo Angel TV then ukasubscribe and then na kulike na kucomment, ukatuambia nini cha kufanya, tukaendelea kudeal na wewe katika vipindi vingine vinavyokuja. IJ, kabla sijakwenda kufunga mwanangu, unaweza kuambia vipi wa Tanzania katika ngoma zako wanakupata vipi aidha katika mitandao ya kijamii?
Yeah.
Hivi tuelekee.
Kwa YouTube kwanza nashukuru sana mashabiki zangu ambao mnasupport harakati yangu pia.
Yeah.
Nawapenda sana na pia na imani kubwa kwamba mnaniombea niweze kufika mbali zaidi na zaidi.
Yes.
Ni kwamba ili uweze kupata nyimbo zangu unaingia YouTube pale unaandika IJ unaacha nafasi Tanzania. Ile I unaacha nafasi JAY unaacha nafasi Tanzania. Basi usisahau kusubscribe pale, kulike, kucomment pia na kushare. Alafu pia kwenye Instagram natumia IJTZ, IJ Jena TZ.
Okay.
Alafu YouTube SNB, SNB acha nafasi Jena, inakuwa fresh.
Sawa sawa. Bwana sawa basi, kama umesikiza na sasa umeenjoy hizo ladha za bwana IJ, wewe mtafute kwenye hizo hapa mwanzo account imekupa za mitandao ya kijamii, mtafute. Lakini kubwa kuliko pia usisahau kutafuta Angel TV na wanangu wote kwa crew nzima, nawaambia wanangu kina Zaki kwenye kamera hivi tunakwenda kumaliza kipindi, and then usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ciao.